Bwana asifiwe. Ni kweli mimi nashukuru kwamba nimechukua nafasi hii wa rika la juu kidogo katika tasnia hii ya utangazaji. Kama unavyofahamu kwamba kwa muda mrefu hadi miaka ya kati ya 90 nchini hapa kulikuwa na redio moja inaitwa Radio Tanzania, na mimi kwa bahati nilibahatika kuwa miongoni mwa wale ambao tulifanya kazi Radio Tanzania. Mwaka kesho 2019 nitakuwa natimiza miaka 50 ya utangazaji. Kwa hiyo nimekuwa na bahati nzuri tu ya kujikuta ninaonda hatua kwa hatua hadi kufika pale nilipo hivi sasa. Lakini katika kipindi chote hicho, na hasa wakati nilipoondoka nikawa Kenya na baadaye Uingereza, nilikuwa napata nafasi ya kusikiliza watangazaji walikuwa wanachipukia, na kwa kweli nilivutiwa sana na kipaji au vipaji vingi vilivyokuwa vinachipukia wakati ule, na miongoni mwao nilijitahidi kuwa nao karibu na kufanya nao kazi kwa karibu sana wakati ule. Wengine nikaweza kuwakaribisha tukafanya kazi pamoja BBC Uingereza, London. Charles hatimaye baadaye naye alikwenda Deutsche Welle, lakini nilijaribu kumpigia uchapo akaja, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao nilikuwa na wananivutia sana. Lakini miongoni mwa hawa vijana ambao alikuwa amenivutia sana ni Isack Gamba. Isack alikuwa miongoni mwa vipaji ambavyo kwa kweli niweze kusema labda hatimaye mimi nilikuwa shabiki wake mkubwa, na ni kwa sababu hiyo tu nilikuwa vile vile kila alipopita nilikuwa najaribu kumfuatilia, na hata alipoelekea Deutsche Welle nilikuwa namsikiliza kwa karibu. Na kwa bahati nzuri kwa ajili hiyo, na kwa kuwa alikwenda Deutsche Welle ambako vile vile idadi kubwa ya watangazaji wa pale ni marafiki zangu, tulikuwa tunapata nafasi pia ya kuongea naye, na ndio maana mara tu baada ya kupata taarifa ya kifo chake niliwapigia wenzangu wa Deutsche Welle na tukaongea na Mohamed Abdurrahman ambaye alinieleza juu ya msiba huu. Kama walivyozungumza wengi, sote njia yetu ni moja, ndiko tunakokwenda. Isack hapa tumekuja kumwaga, lakini Bwana amempenda sana na jina lake lihimidiwe.